Leonardo, mfalme wa tukuite mfalme itakuwa ni poa?
Bado bado.
Bado. Na mfalme wa singeli, na mfalme wa Bongo Flava. Sasa mfalme wenu nyinyi ni nani?
Bado.
Bado.
Bado pia.
Hata Joti sio mfalme.
Ah, no, okay, kwa generation yetu sasa hivi.
Yaani wote overall.
Okay, Joti nadhani zaidi ya mfalme, sisi tutawahitaji. Yeah.
Au mafalme.
Au ni wamekuwa kama sasa unajua mizimu ya comedy sasa kwamba yani kwamba ina empire tayari tunaenda kusali kwao yani.
Mizimu ya comedy. Oh yeah.
Yeah.
Sawa, hem niambie, ukiona mabinti kama hivi wanaamua kufanya ya kwao kama haya, sasa kuchukua majukwaa kama haya, kuwaita lakini ndugu zao kushirikiana kwa pamoja, ipi furaha yako wewe?
Yeah, kwanza huu anaita usiku wa uthubutu eh. Hii imeonyesha uthubutu wa wanawake kwa sasa kwenye jamii, kwenye maswala yote tu. Unaona huku kicheki Nifa na biashara zinaenda, huku Tina ameanzisha hichi kitu. Kwa hiyo hii inaleta ari kwa wanawake wote Tanzania na nchi jirani na wapi kuwa na akili hiyo ya uthubutu. Yeah.
Hivi Leonardo kajipata kiasi hichi, watu wanazungumza mtaani, jamaa anavimba sasa hivi.
Ananijua au hata asinijua, anajua mimi sivimbi. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hizi comment watu wanakuwa wanazitengeneza.
Ah, sivimbi. Sijui umeisikia kwa nani?
Wana
Kama kwa ex wangu sawa atasema hivyo.
Oh yeah. Sawa, niambie Leonardo, vipi unaonaje stand up comedy kwako wewe binafsi, hatua tunazozipiga unazionaje kwako?
Ah, inakuwa sana. Inakuwa sana. Kwa sababu kama sasa hivi mnanioji hivi maana yake mi ni star. Kwa hiyo na ustar nimeutolea wapi? Kwenye stand up comedy. Kwa hiyo imefika level ambayo tunafuatiliwa na platforms zinakuja nyingi, kama huyu amekuja na tukio lake Tina. Kwa hiyo inakuwa sana. Inakuwa sana.
Oh yeah. Niambie, kwa nini wanachuo wengi tunawaona sasa hivi ndo wamekuwa wachekeshaji, na watu walikuwa wanaamini mtu akipiga zake kitabu baadaye anaenda kukaa kwenye kiti anazunguka, lakini ajira zimekuwa kwenye comedy huko.
Comedy sasa hivi inahitaji akili na wenye akili wengi wapo chuoni na ajira hamna. Kwa hiyo lazima utakimbilia kwenye comedy. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa wasiokuwa na akili kwenye comedy utapata tabu sana.
Comedy ni taste tu, kila mtu ana taste yake. Kwa kama unahitaji akili, wenye akili wapo. Kama unahitaji kitu tofauti akitumia akili kinafurahisha, wapo pia. Kwa hiyo haina nani.
Hivi hizi D ambazo unazungumzia ni kweli ushakutana nazo hizo, umezipata au ni vipi?
Yeah. Form 6 nilipata D2.
D mbili.
Yeah.
Lakini sasa hizi D mbili sasa hivi zimekufanya umepata mafanikio.
Kweli, kweli kabisa.
Oh yeah. Sawa, Leonardo, niambie kuhusiana na hizi stories za Instagram. Wanakompea na Mzee Mpili bwana. Wanasema kama mna undugu mna ni kweli mshua ni vipi?
Hata mimi mwenyewe kiukweli inabidi nitafute nafasi niongee naye. Kama alipita mitaa yetu ile inawezekana, naomba niishie hapa. Yeah.
Status ya mahusiano ya ndugu yako ama rafiki yako Ndaro kwa sasa unaionaje hasa ukitazama?
Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili imeisha. Swali lingine.
Shauri labda
Kazi. Kipaumbele cha kwanza cha mwanaume ni kazi. Naweza nikatoa machozi kuhusu hili swala.
wakati anaingia kwenye mahusiano, wewe uliona kwamba ana muda mrefu kutolerate kwenye mahusiano yake?
Ndaro mimi ameniinspire sana kwenye kazi. Yaani nilikuwa naona jamaa fulani mchapa kazi sana. Kwa hiyo nikiona labda kuna kitu kinamtoa njiani kidogo kwenye kazi, naona kabisa jamaa yupo sawa. Penzi lao mimi sikuwa na kipingamizi nacho, lakini siku mbili tatu hizi sijamuona hayupo sawa. Yeah.
Hayuko sawa. Unadhani sababu ya mapenzi ndio inamfanya sio sawa?
Yeah, alafu pia labda alikuwa na dreams kubwa sana, alafu unajua yanatokea. Ila ndugu yangu atarudi kwenye kazi na mkubali sana.
Steve Mweusi amepost Instagram na anaonekana amefurahi na akasema anaweza akafanya hata sherehe.
Yeah.
Kwako wewe umefurahi kuona Ndaro na Tunda wameachana?
Yes. Ndaro akifocus kwenye kazi ni mbaya sana. Yeah.
Kwa nini unafurahi?
Kwa sababu namjua Ndaro. Ndaro kwenye kazi ni mbaya, yani ni vile tu ile penzi kidogo simlaumu, ile penzi lilimpunguza kidogo kasi ya kazi.
Unadhani Tunda alikuwa na mmeza Ndaro kwenye mahusiano?
Hapana, nadhani labda unajua ukimpenda mtu mwenye status unataka uprove kwa watu kwamba tuna furaha. Unajua ile huyu una mudu. Sasa ukiwa unahangaika kuprove watu hivyo kwenye kazi huku panapwaya kidogo. Kwa hiyo labda Mimi ndo naona maono yangu hayo. Sasa sijajua hali halisi ipoje.
Okay. Sawa. La mwisho la kuongea na Watanzania ni lipi ambao wanaweza kuzungumza nalo?
Waendelee kutusupport mimi na Ndaro na wengineo. Watusupport kwa sababu game bado gumu. Bado tasnia bado changa, kwa hiyo watupende zaidi, sisi ndo walio nao, kwa hiyo watusupport sana.
Hizi ni dhahabu hizi eh?
Amna hii nani tu 50,000 bei check kabisa.
50.
Yeah.
Oh, mpendeza mshikaji wangu.
Kidogo kidogo.
Unasema unanenepa kidogo.
Kunenepa na nenepa. Mashavu sijui nani haya?
Yametoka.
Na nenepa.
Hapo ndo mzee anakuja huyo hapo.
Nani? Mpili. Mpili haya kiisha. Unajua meno ana. Yeah.
Lakini uhalisia wako wewe, tutarajie labda hivi karibuni na wewe utatambulisha mtu kama ambapo umefanya ndugu yako, ama wewe upendaje kuweka wazi mahusiano yako?
Mpenzi yupo. Hata hapa mkichunguza yupo, sema mtu muone.
Ni mtu maarufu au?
Sijui. Sijui huyo kumweka mpenzi wako public hivi ni riski pia, alafu pia mkiachana itakukosti wewe kwa sababu watu si washajua. Unajua, natolea mfano mbaya. Ukibakwa alafu watu wasijue, kuna ile kwamba hamna neno. Ila ukiwekwa alafu watu wakajua kidogo da. Kwa sasa bora uachwe na mtu watu wamfahamu. Sio unaachwa na mtu watu wanamjua.
Kwa hawa mastaa wetu ama wanawake wetu ama wasanii wetu wa mjini hawa, hivyo ni mkigeni ambao wewe anakuvutia, unatamani labda wengine kwenye mahusiano kama ilivyokuwa kwa Ndaro na Tunda?
Yeah. Kwa sasa hivi hapana. Kwa sasa hivi hapana. Mimi sasa hivi nimefocus na kazi, mapenzi kidogo sio sana. Nayo ila siyapi kipaumbele. Nampenda huyu binti niliye naye. Ni mtulivu. Akizingua fresh tunaachana. Ila sio kwamba ndio ile nianze kulia sijui nini.
Kama yupo sikimuita hapa kwenye mic.
Anaomba nisiongee chochote kwa sasa. Yeah.
Sawa, nashukuru mzee wangu.
Asante sana, asante sana.
Oh, ananipenda, amenileta na kwenye show. Ningekwambia, ila nikikwambia. Oh, ameniita getoni kwake, amesema hatuendi kufanya kitu, tunaenda kupiga stori tu. Ningekwambia. Kiukweli nimefurahi sana kuwa hapa na kiukweli nimekoma. Nilijua nikifika hapa watu mtanishangilia, wengine mtazimia, watu mtarusha mawigi, kumbe hata hamnijui. Nimekoma tena, nimekoma. Nilijua dada, ukishapendwa na mama mkwe, ukapendwa na mawifi mtu, ukabeba na kamimba, tayari umeolewa. Kumbe kuna kuachika. Nimekoma. Unajua siku hizi makanisani kumekuwa na tabia moja nzuri sana. Yaani mchungaji anaweza kawa anahubiri, waumini wakampelekea sadaka. Sasa mimi mjomba wangu ana kanisa. Sadaka huwa inategemeana ni shingapi. Ukimpelekea sadaka shilingi 10,000, maombi yanapanda juu. Yaani mnahubiriwa, mnajihisi kama nyie wote hapa mko mbinguni. Ila akipeleka sadaka ya silver, maombi yanashuka chini. Kwa hiyo nionyeshe. Agu njoo. Sasa nahubiri mara ya kwanza unaleta 10,000. Tunaonyesha mchungaji akiona 10,000 anavyo react. Bwana akasema sari sana, muombe Mungu, sari sana ndugu yangu, siku zako za kuishi zinahesabika. Leta, leta sadaka, leta sadaka. Omba sana, omba sana. Mchungaji akishaona 10,000 nasikia haleluya kanisa. Mgeukie mwenzako mwambie wewe ni malaika. Mwambie mwenzako utakwenda mbinguni. Haleluya. Hapo kaona shilingi ngapi? 10,000. Sasa itokee tu mchungaji anahubiri, mtu akaleta silver, maombi yanashuka. Akunahubiri mara pili analeta silver. Bwana akasema sari sana, muombe Mungu, sari sana ndugu yangu. Mchungaji akishaona silver unasikia watu wa Mungu, naomba tuwe serious na ibada. Watu wa Mungu, nataka niwaambie mbinguni sio Kariakoo. Yaani mimi mjomba wangu kuna wakati anaweza akawa anahubiri. Ameshaona silver hamna, alikuwa anahubiri neno zuri tu, imani. Ila alivyoona silver neno likabadilika. Wanaume tutafute pesa. Asanteni sana, naitwa Matabi.